Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi lijalalihi wa adhimi sultanihi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu yuhibbu rabbuna alhaqa wa yamqutu albatil, wa nashhadu anna sayyidana wa habibana wa qaidana wa raidana Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin, amma ba'du. Ndugu zangu, nakusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo adhimu ambalo linalenga kuwaelekeza waja wa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kule ambako Mwenyezi Mungu anakutaka. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri ni'am. Mwenyezi Mungu akimuongoza mtu mmoja kwa sababu yako ni jambo kubwa sana, na unaweza ukaongea na watu hawa wakaongoka wote ama wengi katika wao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla waala an la yaj'ala fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruman, asimjalie pamoja na sisi au katika sisi mtu ambaye amenyimwa kheri za kikao hiki. Ndugu zangu, utukufu ama ukubwa wa vikao kama hivi, vikao kama hivi vina ajenda ya kutengeneza maisha ya akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sisi ndio ambao tunahuisha wafu, yani tunakufa, tutafufuliwa, tutalipwa na tutaishi katika maisha mengine na katika mazingira mengine ya pepo insha Allah, ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala ameyapanga kwa waja wema. Anasema wanaktubu, na tunaandika maqaddamu, mambo ambayo wanadamu wanatanguliza kwa ajili ya akhera yao, wa atharahum, na athari mbalimbali wanazozifanya katika maisha yao, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekidhibiti na tumekihifadhi katika kitabu ambacho kimehifadhi kila kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kusema, ma ana walidunya, manake Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa amejilaza sebuleni kwake kwenye kijumba chake kidogo, na alikuwa amelala kwenye mkeka ukaacha athari katika mbavu zake na katika shavu lake. Umar akalia, akalinganisha kati ya hali za wafalme wa Kifurusi na wa Kirumi kwa wakati ule waliokuwa wakilalia vitanda vya dhahabu, na huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Jalla waala yuko katika hali kama hii. Inakuwaje huyu ni mtume na ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu mwenye kila kitu, amenyimwa kabisa kabisa katika dunia, na hawa waliomkufuru Mwenyezi Mungu Jalla waala wamepewa kwa kiasi hiki? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi na dunia ni wapi na wapi? Sikuwa mimi katika dunia hii isipokuwa kama ni msafiri, istadhalla tahta shajaratin thumma raha, aliyekuwa anatembea lengo lake haikuwa akae kivulini, lakini ikatokea na akahitaji kivuli, akakaa kivulini, na kivulini hakai kwa muda mrefu kwa sababu ni mpita njia, na kivuli chenyewe pia hakidumu muda mrefu kwa sababu kinatembea. Ni mfano wa mu'min katika dunia hii. Adila nyingi zinamfundisha Muislamu awe ana target zaidi maisha ya akhera kuliko maisha ya dunia. Watu watakapoingia peponi Innal muttaqina fi jannatin wa na'im, watakuwa katika pepo na neema. Alafu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema innahum kanu qabla dhalika muhsinin, kwa sababu wameingia peponi kwa sababu kabla hawajaingia huko duniani walikuwa ni watenda wema. Haya yaliyotukusanya hapa ni katika mambo ambayo yanasajili thawabu nyingi sana, kwa sababu wanachuoni wametaja masaa ambayo mtu anamaliza kwa ajili ya kujifunza kitu katika dini. Taban wametaja kwa mujibu wa adila masaa kama ni matano au matatu au lisali moja, na mwingine akawa ametumia muda kama huo huo, anasali rakaa mbili anatoa salamu, rakaa mbili anatoa salamu, rakaa mbili anatoa salamu. Na taban sala ni katika ibada kubwa sana. Mtu mmoja anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, uridu murafaqataka fil janna, naomba kusuhubiana na wewe katika pepo. Mtume akamwambia aini ala kathrati sujud, nisaidie mimi, yani fanya kama ninavyofanya mimi kwa kusujudu mara nyingi. Hiyo itakuwa ni sababu ya wewe kuwa karibu sana na mimi peponi. Kwa hivyo sala ni jambo kubwa, lakini ulama wakasema pamoja na hiyo daraja ya sala, ikiwa mtu amemaliza masaa matatu anasali bila ya kupumzika, na mwingine amemaliza masaa matatu anajifunza kitu katika dini, na tutofautishe kujifunza na kubeba maalumati. Huyu anajifunza tu, yuko kwenye process ya kujifunza, inaweza kuwa kichwa chake kigumu asishike chochote. Huyu ni bora kuliko mtu ambaye anatakarabu kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kwa kusali hizo rakaa mbili mbili ambazo ni bora katika ibada zinazomkurubisha mtu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kikao hiki ni adhim, na niwapongeze na niwape moyo ambao wameandaa kikao hiki, hata kama kitakuwa labda hakikufikia mahesabu ya watu ambayo wao walikuwa wamekusudia, watosheke na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye kikao hiki kama ataongoka mtu mmoja tu ambaye alikuwa apotee, kikao hiki kikamrudisha, hiyo ni bora kwako wewe kuliko kuwa na utajiri mkubwa, kwa sababu huyu mtu akifanya ibada zinarudi kwa wale ambao walikuwa ni sababu ya kumuongoza, na akipata watoto akawalea katika ibada, inaendelea hivyo hivyo ila qiyami saa. Anwani hii ambayo nimepewa, vipaumbele vya Ramadhani, imekuja kwa sababu Waislamu wana picha ya jumla kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma na ni mwezi wa kupata faida sana kwa ajili ya dini yao na dunia yao, kwa ajili ya dini yao na dunia yao, kwa sababu kila mahala penye kutengenekea dini na dunia pia huwa inatengenekea, inatengemaa. Lakini Muislamu anaweza kuwa anajiuliza sasa, mambo ya ibada yako mengi katika Uislamu, ni yepi hasa yaliyopigiwa mstari yakapewa umaalum katika mwezi wa Ramadhani? Muislamu akishikamana nayo Ramadhani ikapita akiwa anayatekeleza, atadhania ama atajiridhisha kwa kudhania kwamba huenda ameutendea kheri na ameutendea haki mwezi wa Ramadhani, na ameitendea haki nafsi yake ndani ya Ramadhani, na amemtendea haki Mwenyezi Mungu Jalla waala aliyeileta Ramadhani. Ramadhani imeletwa kwa ajili ya kama rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja wana makosa mengi, makosa yao ni mengi, kullu bini adama khata, na mema yao ni machache. Uchache wa mema yao na wingi wa madhambi yao unaashiria hatari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea Waislamu mambo mbalimbali yatakayowafanya wakave na wafidie yale mapungufu yao. Mwezi wa Ramadhani umeletwa kwa ajili ya kuwafutia wanadamu makosa yao. Ndiyo maana Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaielezea Ramadhani akasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga atasamehewa makosa yake. Atakayesimama kisimamo cha tarawehe atasamehewa makosa yake. Atakayesimama Lailatul Qadri atasamehewa makosa yake. Unaona hii mada ya atasamehewa makosa yake, kama mtu hajui ukubwa wa hili neno atasamehewa makosa yake, huenda anatamani angeliambiwa labda atapewa kitu fulani. Kwenye kusamehewa ndani yake kuna kutokuingia motoni. Kwenye kusamehewa ndani yake kuna kuingia peponi, kwa sababu aliyefutiwa makosa anaingia peponi. Kwenye kusamehewa kuna kupata neema nyingi za kidunia. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kwa mukhtasari, Nabii Nuhu aliwaambia watu wake, fanyeni istighfari ili mfutiwe makosa. Mkifutiwa makosa, Mwenyezi Mungu atakuzidishieni mali, yumdidukum bi amwalin wa banin, na watoto, wa yaj'al lakum jannatin, na atakujalieni mabustani, maji yatakuwa mengi ya mvua na maji mengi ya chemchemi ya kutoka ardhini, yani ardhi itakuwa ni ya kijani. Waj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, na mito haitakauka. Istighfari imekusanya, ni msamaha umekusanya kheri za dunia na akhira. Lakini kama nilivyosema, spidi ya mwanadamu ya kuyapunguza haya madhambi na kukithirisha mema ni ndogo. Kwa hivyo lau kama hakupewa ofa na hakufevwa na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, inna Allaha yuzakki man yasha, lau kama si fadhila na ihsani za Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, hakuna yeyote katika nyinyi wanadamu ambaye angesafika kutokana na madhambi. Naongea sasa kwa lugha ya kongamano letu, kwa lugha ya anwani ya kongamano letu, kwa sababu ya fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kukuleteni Ramadhani na pakeji ya Ramadhani, mtasamehewa makosa yenu, na hiyo ni sababu ya kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Ramadhani ni jambo kubwa. Inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan, katika pepo kuna mlango maalum. Inna liljannati thamaniyata abwab, pepo ina milango 8. Ni michache hiyo milango 8, ina anwani ya matendo yanayowaingiza watu katika pepo. Matendo ni mengi. Ikiwa kuna amali inapata nafasi ya mlango katika hiyo milango michache, amali hiyo inapata nafasi ya huo mlango kuitwa kwa jina la hiyo amali, bila shaka ni amali kubwa, na bila shaka amali hiyo inaingiza watu kwenye huo mlango, inatosha kuwaingiza watu katika huo mlango. Inna fil jannati baban, katika pepo kuna mlango, yuqalu lahu rayyan, unaitwa Rayyan, la yadkhulu minhu illa saimun, hawataingia katika mlango huo isipokuwa wafungaji. Fa idha dakhalu, watakapoingia, ughliqa dhalika albab, mlango huo utafungwa, walam yadkhul minhu ghairu saimun, hawataingia wengine isipokuwa wafungaji. Kwa lugha nyingine, saumu imeletwa ili watu waingie peponi, na anayefunga anabashiriwa kuingia katika pepo. Kipaumbele cha kwanza ni asiyam. Anwani kubwa katika mwezi wa Ramadhani ni asaum, na hili ni jambo analolifahamu kila mtu, lakini mimi nakusudia kutanabahisha katika hiki kipengele kufunga kwa maana ya kufunga. Mimi natamani kama hiyo mwangu wa mafundi mitambo angepunguza hiyo nani, hiyo sauti kali sana. Kufunga kwa maana ya kufunga, kwa sababu ufungaji una daraja mbili. Daraja ya kwanza ni kumuondoa mtu katika orodha Ya kuwa anadaiwa funga ya siku husika ama ya mwezi husika. Achilia habari ya kupata thawabu na kupata baraka na kupata maghfira, ni ile tu kwamba amefunga kwa kiwango ambacho hadaiwi, hatumwambii funga tena. Amefunga kwa kadri ya kuondosha dhima. Hili linapatikana kwa mtu kujizuilia na mambo yenye kufunguza ambayo yametajwa katika vitabu vya fiqhi. Lakini anaweza akafunga kwa levo hii, hadaiwi saumu mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, na wanawachoni wanampa fatwa kwamba hutakiwi kufunga tena ukiitakidi kuwa unafunga siku fulani hali ya kuwa umeifunga, lakini ikawa hakupata maghfira, hakupata rahma, hakupata baraka, hakupata pepo, hakupata na. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ruba saimin laysa lahu illa aljuu wal atash. Huenda mtu akawa ni mfungaji, angalia amemuita ni mfungaji, kafunga kweli na hiyo siku imehesabika, na hatumpi fatwa kwamba funga tena, kafunga deni limeisha, lakini hakupata isipokuwa kiu na njaa na kuondoa hilo deni, laisa lahu illa aljuu wal atash. Na akasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, man lam yada qawla zura wal amala bihi falaysa lillahi hajatan fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Mukhtasari wa maneno, yule ambaye hakuacha maneno na matendo mabaya katika funga yake, bali katika Ramadhani yote, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na hiyo funga ya kuacha kula na kunywa tu. Yaani kuna zaidi ya kufunga, zaidi ya kuacha kula na kunywa. Na tuzihurumie saumu zetu. Mtu asifanye saumu yake ni rahisi kiasi kwamba anaweza kupeleka jicho lake mahala popote, anaweza kuangalia chochote katika simu yake au barabarani, na aogope mtu kuwa mwezi wa Ramadhani unaweza ukaisha hakubakia na kitu chochote katika funga yake zaidi ya kuondoa lile deni la Ramadhani. Hatumwambii funga tena, lakini hakupata kitu chochote. Sio hiyo takwa iliyosemwa, wala haya maghfira na thawabu na mambo ya kheri na fadhila za saumu ya Ramadhani. Kwa hivyo afunge mtu kwa kujizuilia na yale yenye kufunguza na haramu zote ambazo tangiapo Mwenyezi Mungu Jalla waala ameziharamisha katika mchana wa Ramadhani, hata katika usiku wa Ramadhani. Taarifu ya saum, manake ni katika vipaumbele vya Ramadhani mtu kujua maana ya saum, kwa sababu hiyo maana anayoijua ndiyo ambayo anatakiwa aipractice katika mchana wa Ramadhani. Ni kujizuilia, maana ya saumu ni kujizuilia kutokana na yenye kufunguza, kuanzia inapochomoza alfajiri mpaka litakapozama jua, biniyati taqarrubi ila Allah ta'ala, kwa nia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba tupigie mstari hapa, kwa sababu mtu mwingine anaweza akaambiwa na daktari asile mchana kutwa kwa sababu ya kupata manufaa ya kiafya ya kisiha, na akafanya hivyo, lakini akawa hakufunga kwa maana hii, kwa sababu hakuwa na nia ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo kubwa linalo ambalo Muislamu anatakiwa awe nalo katika nafsi yake wakati anatekeleza ibada, awe ana moja kati ya mambo mawili au yote mawili: nataka pepo ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, au nataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Narudia tena kuambia mafundi mitambo, sauti ni kali sana, mimi mwenyewe inanikera, punguza kidogo. Kwa hivyo biniyati taqarrub ila Allah Ta'ala, kwa nia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia katika hadithi imesema hivi, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, atakayefunga Ramadhani katika hali ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kuhesabu malipo na kutaraji malipo, malipo yenyewe ni ya akhera. Sababu iko ya kusema hivyo. Na Mfungaji ameahidiwa pepo, ameahidiwa kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasisitiza maana hii kwa sababu kuna baadhi ya walinganiaji huwa wanapigia sana mstari manfaa ya funga na wanasisitiza manfaa ya funga ya kiafya na ya kidunia, kama ambavyo husema hivyo hivyo mwanamke akivaa hijabu atapata faida kadha na kadha katika kiwiliwili chake, faida za kiafya. Wakasisitiza hilo sana kiasi cha kuziandaa roho za waumini kuwa wanafanya hizo ibada kwa ajili ya kubenefit kidunia, na wakawatoa katika lengo la kuwa wao wana concentrate, wana tarkiz katika kupata thawabu na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mushkeli mpaka wanawachuoni wana discussion kuhusiana na mtu anafanya amali njema, katika hiyo amali njema anakusudia dunia. Baadhi ya wanachuoni wamesema amali yake itasihi, lakini itapungua malipo yake kwa kadri kwa kiasi alichokusudia katika dunia yake, itapungua thawabu. Yani lengo kubwa la ibada iwe ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dunia inapita na inaisha. Ndio maana Uislamu haukuweka sherehe za mambo mazuri mazuri makubwa makubwa ya kidunia. Uislamu umeweka sherehe katika Uislamu zimeambatanishwa na matokeo ya thawabu ya mambo makubwa yenye thawabu kubwa katika akhera, kama vile kuna sherehe ya Eid al-Adha kwa sababu ya ibada ya haji, kuna sherehe ya Eid al-Fitr kwa sababu ya funga. Kwa hivyo ajizuilie na yale yenye kufunguza biniyati taqarrubi ila Allah Ta'ala. Hiki ninachokitengeneza katika roho yako ndicho Mtume alichokisema, atakayefunga Ramadhani hali ya kuwa anamwamini Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa hivyo pia tutoke kwenye kufunga kwamba watu wamefunga na mimi nimefunga, tuende katika kurakiz na kukusudia hasa kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba ruhusa nitaje mambo yenye kufunguza kwa haraka haraka. Jambo la kwanza ni kula na kunywa. Namba mbili, yale yanayofanana kula na kunywa. Yanayofanana kula na kunywa wanakusudia ni mtu akiingiziwa kupitia mishipa yake kwa njia kama ya dripu ama ya sindano, kitu ambacho ni lishe, kina vitamin. Mtu akidungwa sindano ama akiongezewa maji katika mwili wake ama akiongezewa damu, na damu ina content ya chakula ndani yake, huyo amefungua kwa sababu amefanya jambo linalofanana na kula na kunywa, kwa sababu hilo linafanya kazi katika mwili wake kama kula na kunywa. Na wanachuoni wamelitaja hilo. Jambo la pili, kwa hivyo yani akichoma sindano ambayo haina chakula, yani ni dawa piwa, kama vile sindano ya ganzi ama sindano ya dawa piwa katika mwili wake, hivyo si katika venye kufunguza. Kwa hivyo kama mtu ni mgonjwa akahitajia sindano na afya yake anaweza kufunga, hayo si katika yenye kufunguza. Lakini jambo la pili linalofanana na kula na kunywa ni mtu akitia mdomoni kitu chochote kikapita ndani ya mwili wake, hata kama sio chakula, kwa sababu kimepita katika njia ya chakula. Kwa mfano akameza gololi ama akameza kokoto ama akachukua kitu chochote ambacho sio chakula akameza, atakuwa amefungua kwa sababu kimepita katika njia ya kula na kunywa. Mwanamume au mwanamke akafanya kwa makusudi, kwa macho yake au kwa kugusa au kwa kutafakari, jambo litakalomfikisha katika hisia, katika kilele cha hisia. Nikisema katika kilele cha hisia, kila mtu mzima ananielewa, na wadogo wasionielewa manake mada sio ya kwao. Hilo ni katika venye kufunguza. Ama akifanya tendo la kutokwa na maji ya matamanio yanayoitwa madhi, hilo sio katika venye kufunguza, lakini atakuwa amefanya jambo linalopunguza malipo ya saumu yake, kwa sababu ni jambo la matamanio. Na Mtume na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala alisema katika hadithi al-Qudsi, yad'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu, anaacha matamanio yake mfungaji, min ajli, kwa ajili yangu.
Kwa hivyo hilo hatakiwi kulifanya. Lakini mtu akitokwa na madhii, watu wengine wanahitaji kuelezwa fatwa hii kwa sababu wengine ni wepesi sana wa kutokwa na madhii, huyo atakuwa hajafungua. Jambo lingine katika yenye kufunguza ni kujitapisha kwa makusudi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo lingine katika yenye kufunguza ni kuumika ama kutoa damu nyingi katika mwili. Ni sharti iwe ni damu nyingi. Nyingi kwa kiasi gani? Milzi ngapi? Kwa kiasi cha kumdhoofisha huyo aliyetokwa na hiyo damu. Kama ametokwa na damu kwa kujitolea ama ametokwa na damu kwa bahati mbaya, ikitoka damu nyingi kiasi, sio kwa bahati mbaya, kwa makusudi, ikitoka akafanya tendo lolote la kutoka na damu nyingi, amefungua. Kama ni dharura atakuwa amesamehewa na sheria, atalipa. Kama sio dharura atakuwa amefanya makosa. Hili kadhalika wanachuoni wamelitaja. Jambo la sita na la saba, haya ni mambo yanabatilisha saumu, lakini yako nje ya khiari ya mwanadamu. Mwanamke akiingia katika siku zake ama akajifungua, saumu yake itakuwa imebatilika. Tukiyataja kwa mukhtasari ni kula na kunywa, kula na kunywa na yale yanayofanana na kula na kunywa, na tendo la ndoa, kujitapisha, kutokwa na damu nyingi au kutoa damu nyingi, mwanamke kuingia katika siku zake au kujifungua. Mambo 7 au 8 ndiyo ambayo mtu akiyafanya funga yake imebatilika kwa 100% na anapewa fatwa ya kisheria kwamba afunge tena. Ama kama hakuacha haramu katika mchana wa Ramadhani kama tulivyosema, haambiwi funga tena, funga yako imepita, lakini huenda akaingia katika wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema rubba saimin laysa lahu illa aljuu wal atash, huenda mtu akawa amefunga lakini hakupata isipokuwa kiu na njaa. Kwa hivyo kipaumbele namba 1 ni mtu afunge kwa maana ya kufunga, aichunge funga yake. Baadhi ya salafu salih walikuwa wakishinda msikitini kwa sababu anaogopa akitoka nje funga yake itakutana na changamoto nyingi za kuibatilisha. Kipaumbele namba 2 katika Ramadhani, na taban vipaumbele vyote viko katika adilla, sio vitu vinatoka akilini. Kipaumbele namba 2 ni sala ya tarawih. Sala ya tarawih ina uzito sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayesali sala ya tarawih atasamehewa makosa yake. Sala kama sala ni amali yenye fadhila nyingi sana, lakini sala hii ya qiyamul laili inayotuka katika mchana, katika usiku wa Ramadhani ina nafasi ya kipekee. Unajua sala ya tarawehe ni ile tahajjudi ambayo tumehimizwa mwaka mzima, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kwa umaalum katika mwezi wa Ramadhani, katika mambo yanayoashiria kuwa Waislamu wameanza kuwa na tabia ya kuwa mbali na kheri, ni kuwa mtu ni msichana au ni kijana au ni mtu mzima na ana uwezo wa kuswali na umeruhusiwa kuswali ukiwa umesimama au umekaa. Mwezi wa Ramadhani mzima unapita, nafsi yake haikumshughulisha kwamba na yeye anatakiwa ajiunge na kuswali sala tarawih. Akaliona ni jambo rahisi kabisa la msimu likapita, hakutaka kushiriki kabisa katika sala tarawih. Anasema ni sunna tu. Ndiyo, ni sunna, na hatuwezi kupata fatwa ya kifiqhi tukakwambia ni faradhi, hatuwezi kusema hivyo, lakini utakuwa umekosa kheri nyingi. Huenda ukaingia katika wale ambao watakosa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu katika vipaumbele vya Ramadhani ni qira'atul Qur'an, ni kusoma Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema atakayesoma Qur'ani harfu moja atalipwa mara 10. Hii mara 10, yani malipo ya kuanzia amali moja inalipwa mara 10. Yani ukisali rakaa moja inahesabika ni rakaa 10. Ukisoma herufi moja inahesabika umesoma herufi 10.
Harfan wahida, sio neno moja. Kwa mfano ukisema alhamdulillah, katika Qur'ani kuna neno linasema alhamdulillah katika surati al-Fatiha. Hilo neno moja nimehesabu haraka haraka, takriban lina herufi 10. Tutanabahi kitu kimoja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kanuni ya kumlipa mja wake akitenda amali njema kwa kuanzia thawabu 10, yani moja mara 10. Lakini hii ni nje ya Ramadhani ama nje ya wakati mtukufu. Ikija Ramadhani, malipo ya kuanzia yanakuwa ni zaidi ya hayo. Kwa hivyo tunasema katika mwezi wa Ramadhani mtu akisoma harfu moja ya Qur'ani anapata zaidi ya hiyo mara 10 malipo ya kuanzia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mpaka 70, mpaka 700, ila adhaafin kathira, mpaka ziada nyingi kabisa. Ndio maana salafu saleh walikuwa wakiuita mwezi wa Ramadhani ni shahrul Qur'ani, mwezi wa Qur'ani. Kuna ambao walikuwa wanahitimisha Qur'ani kwa usiku mzima, anahitimisha mara moja, yani mwanzo mwisho. Wakati wa mchana pia anahitimisha mara moja. Huyo Imam Shafi alikuwa akifanya hivyo, yani mara 60 kwa Ramadhani nzima. Kuna ambao wanahitimisha ndani ya siku tatu, kuna yani kila siku tatu anahitimisha. Huyu atahitimisha misahafu 10 kwa Ramadhani. Wengine wanahitimisha kila kumi la moja la Ramadhani, kumi la kwanza msahafu, kumi la pili msahafu, kumi la tatu msahafu. Na hii ndio level ya watu wa kawaida wanaweza kufanya hii. Na aliyefilisika kabisa katika sisi asikose kuhitimisha Qur'ani mara moja katika Ramadhani. Kama sijui kusoma, tunakwambia kama hujui jifunze. Utaniambia haiwezekani kujifunza ndani ya hizi siku chache nikajua kusoma Qur'ani. Ahlan wa sahlan, nenda msikitini kasali sala tarawehe, kuanzia imamu anaposoma ile aya ya kwanza uwe nyuma ya imam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema qira'atu al-imami qira'atu al-ma'mum, kisomo cha imamu ndiyo kisomo cha maamuma. Na ndio maana amekatazwa maamuma kusoma wakati imamu wake anasoma, kwa sababu yeye akisoma wewe ukisikiliza unapata thawabu za kusikiliza na unapata thawabu za kusoma. Kwa hivyo ukikomaa katika tarawehe, natumia hili neno, ukikomaa katika tarawehe mwanzo mwisho, nyuma ya imamu ambaye anasalisha msahafu mzima katika Ramadhani, wewe ni sawa sawa na mtu aliyesoma msahafu mzima katika Ramadhani. Hii imetilia taukidi katika umuhimu wa sala ya tarawehe. Jambo lingine ni addu'a, dua. Litakuwa la ngapi hilo? Nani anahesabu la ngapi hilo? La kwanza funga, kipaumbele cha kwanza funga, kipaumbele cha pili tarawehe, kipaumbele cha tatu kusoma Qurani, kipaumbele cha nne dua, kuomba. Kuomba ni ibada. Kuomba kuna kutoa wewe katika kundi la watu wenye kiburi, sababu una matatizo, unakomaa na shida zako na miundombinu yako ya kisayansi. Matano, mimi nikiona tu mtu amesimama nyuma yangu mudi inaharibika. Tulia kidogo ili nifikie kwenye kituo angalau, yani message ifike. Si unajua nimezisema hizi ziko kama tano hivi, ngoja nimalizie. Swalie Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi. Dua hili tumelinoti kutoka katika kauli yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alipokuwa anazungumza katika zile aya za saum, akaingiza jambo la dua katikati. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, lisaimi da'watun mustajabu, lisaimi da'watun mustajaba, mfungaji ana dua yenye kujibiwa. Kwa hivyo mchana wote wa kufunga una nafasi ya kuomba jambo ujibiwe, lakini hasa hasa kabla ya kufuturu kwa nusu saa au dakika 20 kabla. Kina mama, malizeni mambo ya futari kabla. Unakaa kwenye msala wako ule ambao utasalia sala ya magharibi, ushamaliza kila kitu, unafanya uradi na kuomba dua mpaka usikie Muislamu wetu apige kelele. Masai mmoja alisilimu, akawa anawahimiza kila ikifika wakati wa swala, anawahimiza watu, yuko na rungu yake, Kiunoni, anawapitia watu, anawaambia yero, twende msikitini, hapa nasikia Muislamu wetu na kisha kupiga kelele. Kwa hivyo kabla ya Muislamu kupiga kelele, uwe unaomba dua mpaka usikie adhana. Na simaanishi kwamba muda wa kufuturu ni muda wa adhana. Muadhini anaweza kuchelewa dakika 5, wewe ufuturu kabla, kwa sababu katika mambo ya ajabu ndio ujue kwamba Waislamu wako mbali na dini yao. Muadhini yule ambaye anatatuadhinia sala ya magharibi anaangalia saa yake, anaona imefika time ya kufuturu, anachukua tende anakula. Sisi tunamwangalia tu, sisi hatuli, hatufungui mpaka akishika maiki akisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, ndio na sisi tunafuturu. Kwani kinachofuturisha ni adhana au time? Thumma atimmu siyama ila laili, fungeni mpaka wakati wa usiku. Kwa hivyo dua. Jambo la tano ni kutoa sadaka. Imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mwepesi wa kutoa sadaka kuliko upepo uliotumwa. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa na kuwawezesha wafungaji. Ikiwa sheria imelenga mwishoni mwa Ramadhani kuwawezesha watu kusherehekea ibada walizofanya katika mwezi wa Ramadhani kwa kuwapa zakat alfitri, sio wanafungulia uji alafu baadaye wale chakula alafu baadaye daku uji baadaye ugali na mchicha mpaka kesho tena. Na wakati wewe unakula vyakula unasaza, na kwa sababu ya uoga wa njaa vyakula vinaandaliwa vingi, mkija kula unakuta kumbe kile chakula ni mara 4 au mara 5 ya kiasi kilichotakiwa kuandaliwa. Kwa hivyo tukumbuke kubana matumizi na kuwasaidia wahitaji wengine katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni summary Sheikh Matano, vipaumbele vya Ramadhani ni kufunga kwa maana ya kufunga, kujizuilia na vyenye kufunguza na kujizuilia na maasia, na jambo la pili ni sala tarawih, na jambo la tatu ni kusoma Qur'ani, jambo la nne dua, jambo la tano kutoa sadaka, ongeza na jambo la sita kukithirisha dhikri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala atufikishe katika Ramadhani, atujalie na kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Atufundishe yenye manfaa na atunufaishe nayo. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.